Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 12 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Because of Love, kwa sababu ya upendo tu. Hii ni sehemu ya mwisho msikilizaji. Tulipokaribisha katika sehemu ya 11 ni pale ambapo Bi Raila alikuwa amempigia simu bibi wa kuitwa Zena akiwa anamwambia kwamba hello, hello Zena, vipi, umeshaondoka tayari? Hapana, nimegari siondoki. Uondoki? Kwa hiyo unakubali kwenda kutumikia kifungo cha kwa kosa la mauaji? Mimi sio muuaji, muuaji ni wewe Madam Laida. Wewe ndio ulikuwa unanipa sumu ni pekee kwenye chakula cha mume wako Mr. Morel. Kwa hiyo siondoki na nitaenda kuthibitisha ukweli mbele ya mahakama. What? Hivi una akili kweli wewe Zena? Kwa hiyo unadhani kwamba ukisema hivyo wewe utabaki kwa salama? Sisi wote ni wauaji Zena, na njia pekee ya kuweza kukwepa hukumu ni wewe kwenda kujificha mbali kabisa. Lewis akapokonya simu ya Zena kisha kama mjibu Bi Laida. Laida, it's too late. Umeshachelewa sana Laida. Hivyo jiandae kuvuna kile ulichokipanda. What? Lewis. Bi Laida alijitaja jina la Lewis kwa kigumizi kizito huku akiwa haamini kile kilichokuwa kinaendelea. This is because of love, naambiwa kwamba ni kwa sababu ya upendo tu. Tunamaliza sehemu hii ya 12 na tunamaliza simulizi ya Because of Love, maisha na mapenzi. Na nichukue nafasi hii kushukuru wewe ambaye umefuatilia simulizi kupitia WhatsApp channel ya Simulizi Mix, YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application SMX app, na wewe ambao umeipata kupitia WhatsApp pia tu ya kawaida ya 0677062012, na uliyepata popote pale na umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa maandalizi ya simulizi moja kali ya kipelelezi na mapigano inayokwenda kwa jina la Money in Blood. Inaitwa Election Saga Money in Blood. Yaani sakata la uchaguzi, pesa kwenye damu. Ni moja moja ya kigongo kikali sana kutoka kwa mtaalamu Fabian Babuya. Hicho kinaingia studio sasa hivi. Na upande wa mapenzi tutakuwa na simulizi itwayo Sarma. Huko ni maisha na mapenzi, vichekesho na comedy full vichekesho, inakwenda kwa jina la Sarma. Hiyo simulizi imeandaliwa na Salma Rashid Ramadhani. Kwa hiyo akisha unapokuwa kumaliza simulizi, tafuta simulizi mbili zinapatikana kwa uzuri kabisa. Ni kupitia kule kule ulikoipata simulizi inayokwenda kwa jina la Because of Love. Tufanye kitu kimoja, tumalize na Because of Love kama ifuatavyo. Sawa. Dennis alikuwa tayari ameshafika nyumbani kwake kumsubiri Lewis kama alivyokubaliana. Muda mfupi baadaye Lewis naye alikuwa amefika nyumbani kwa Dennis akiwa na Zena. Bila kupoteza muda Lewis akamwambia Dennis kwamba Zena ni shahidi wa kesi, hivyo anatakiwa kukaa pale mpaka siku ya kesi. Dennis akamjibu Lewis hakuna tatizo, maana nyumba nzima alikuwa anaishi peke yake tu bila mke. Zena, baki hapa mpaka nitakapo nimerudi. Kama nilivyokuambia, mtumiwa wangu ni Laida, sio wewe. Wewe nakuhitaji kama shahidi tu utakayethibitisha uhalifu wa Laida. Kuwa na amani Zena, hakuna balo litakalokukuta. Zena aliachwa nyumbani kwa Dennis, kisha Dennis na Lewis wakawa wamefunga milango yote na kuondoka. Kila aina ya chakula kilikuwepo ndani ya nyumba ya Dennis. Lewis alimsimulia Dennis kila kitu kuhusu Zena na pia alimuelezea kile kilichokuwa kinaendelea kuhusu Mr. Kantangayo. Kwa kuwa tayari alikuwa ameshamalizana na Zena, Lewis alikuwa na ratiba ya kurejea kule hospitali alipomwacha Catherine na Mr. Kantangayo. Dennis naye aliamua kuungana na Lewis kuelekea hospitali. Katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, padre alionekana akifanya ibada ya mwisho kwa ajili ya kufanya maziko ya mwili wa James. Dakika chache baadaye watu walianza kufukia kaburi lilokuwa lina mwili wa James ndani yake. Kule kule makaburini zilianza kusambaa taarifa za chini chini kwamba mfanyabiashara maarufu na mmiliki wa kampuni ya vipodozi Mr. Adam Kantangayo amefariki dunia akiwa hospitalini anapatiwa matibabu. Ilikuwa ni taarifa mpya kabisa iliyokuwa imerushwa mitandaoni na kwenye vyombo vya habari. Watu wengi waliokuwa pale msibani walishtushwa sana na taarifa hiyo kwa sababu walimfahamu vyema Mr. Kantangayo. Ni Bilada tu ambaye hakushtushwa na taarifa ile, maana alikuwa anajua kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Baadhi ya watu waliokuwa na ukaribu na Mr. Kantangayo akiwemo Bi Laida walianza safari ya kwa ajili ya kwenda hospitali kuhakikisha ukweli wa taarifa na kuwapa faraja na nguvu ndugu wa marehemu. Lewis na Dennis walifanikiwa kufika hospitali, lakini walikutana na taarifa ya kusikitisha kwamba Mr. Kantangayo amefariki dunia takriban dakika 30 zilizopita. Lewis alijikuta akiwa anaishiwa nguvu kufuatia taarifa ile. Alikaa chini akitafakari baadhi ya matukio aliyokuwa amefanya pamoja na marehemu, lakini pia aliwaza kuhusu Catherine. Atakuwa kwenye hali gani baada ya kumpoteza baba yake? Ilibidi aulizie ni wapi alipokuwa Catherine. Alichojibiwa ni kwamba alishaondoka dakika chache tu baada ya babake kufariki. Lewis akapata hofu na mashaka juu ya mtoto wa kike. Alivuta simu yake mfukoni ampigie kumuuliza yuko wapi. Kabla hajapiga simu alishtuka kukutana na message nzito sana. Lewis, my dear, nipo njiani naenda kulipiza kisasi. Hawa watu hawastahili kuishi. Kama sitorudi basi naomba umzike babangu kwa niaba yangu. Huo ulikuwa ni ujumbe uliokuwa umeingia kwenye simu ya Lewis kutoka kwa Catherine. Lewis alijikuta anachanganyikiwa mara mbili zaidi. Alishajua Catherine alikuwa anaelekea kule kwenye kambi ya siri ya Saddam na Ashley iliyopo kando ya jiji. Ni dhahiri kabisa mtoto wa kike alikuwa anajipeleka hatarini.
Lewis naye hakutaka kusubiri. Aliona ni bora aende haraka sana kumsaidia mtoto wake, kwani asingeweza peke yake kukabiliana na Saddam pamoja na watu wake. Dennis, Catherine ameenda kwenye kambi ya magaidi pembezoni mwa jiji. Sina namna, inabidi niwahi kwenda kumsaidia, vinginevyo atapoteza maisha. Naenda kwenye vita ya kufa na kupona, na kama sitorudi basi naomba uhakikishe kwamba Zena anafika kizimbani kwa ajili ya kuthibitisha maovu ya Raida. Niagede Mtila, mwambie kwamba naenda vitani kupambana na Asheri pamoja na watu wake. Mwambie awamu hii kama sitorudi basi asinisubiri mimi. Awamu hii nahisi nitakufa kweli kwa sababu ya mapenzi tu. Lewis alizungumza maneno hayo kisha akawa ameondoka na gari lake kwa spidi kubwa sana kumwahi Catherine. Wakati Lewis anazungumza maneno ya kumwaga Dennis, kuna mpambe wa Bilaida alipewa kazi ya kufuatilia kila kitu kinachokuwa kinaendelea kwa Lewis na Catherine. Maneno alizungumza Lewis, yule mpambe alikuwa ameyasikia na kuyahifadhi kichwani kwa lengo la kuyafikisha kwa Bilaida. Wakati Lewis akiwa anaondoka, alipishana na Bilaida ambaye alikuwa anaingia hospitalini muda ule. Alikutana na taarifa ile ile kwamba Mr. Kantanga amefariki dunia. Anajikuta akiwa na furaha sana Bilaida. Aliuliza kuhusu mtoto wa marehemu yani Catherine, lakini hakupata jawabu sahihi. Hazikupita dakika nyingi alipigiwa simu na mpambe wake, kisha akaelezwa kwamba Catherine na Lewis wapo njiani kwenda kuvamia ngome ya siri ya Saddam na Asheli. Bilaida alipata mashaka na hofu kubwa kuwa mwanae Asheli alikuwepo kwenye ile ngome muda ule. Ilibidi ampigie simu ili ampe taarifa juu ya ujio wa Catherine na Asheli, lakini kwa bahati mbaya siku hiyo mtandao ulikuwa upatikani kabisa kule msituni. Bilaida alichanganyikiwa, hakujua afanye nini, afanye kitu gani ili kumuokoa mwanae. Kwa sababu ya upendo wake kwa mwanae, Bilaida aliamua kuingia kwenye gari na kuanza safari ya kuelekea kwenye ngome ya vita kwa ajili ya kumlinda mwanae. Uzuri ni kwamba alikuwa anaijua vyema ngome ya Saddam na Asheri. Wakati Bilaida anaondoka, Domitila naye ndo alikuwa anafika pale hospitali. Alipofika alikutana na Dennis uso kwa uso. Baada ya kumwona Domitila, Dennis aliamua kumwambia mtoto wa kike ujumbe wa Lewis pamoja na kile kilichokuwa kinaendelea. Domitila akajikuta anavurugwa mara mbili zaidi ya Lewis alivyokuwa amevurugwa kwa ajili ya Catherine. Mtoto wa kike alijua kwa namna yoyote ile Lewis yupo hatarini kupoteza maisha. Hakutaka tena kuendelea kumsubiri Lewis arudi, badala yake aliona ni bora amfuate ili kumuokoa, na kama kufa basi wafe wote tu. Alichokifanya Domitila ni kukanyaga mafuta na kurudi kwanza nyumbani kwao kwenda kujipanga. Alipofika ndani ya nyumba yao alienda moja kwa moja mpaka chumbani kwa wazazi wake, na huko alitoka akiwa na bastola mkononi. Wazazi wake walivyoona mtoto wao ameshika bastola walishangaa na kushtuka vilivyo. "Wewe mtoto, unaenda wapi na hiyo bastola?" "Naenda kuua." "Kuua? Kumuua nani? Mtu? Kwa sababu gani?" "Kwa sababu ya mapenzi." "Wewe Domi wewe, hebu acha bastola yangu, usitafute kesi ya kipumbavu hapa. Naombeni nje tafadhali. Pumbavu, rudisha bastola ndani. Mzee, nitakutwanga risasi sasa hivi. Nimeshasema pisha njia. Umechanganyikiwa mtoto sio bure. Haya, twanga hiyo risasi yako kama unaweza." Domitila akafyatua risasi iliyomlenga babake, na ndipo mamake alipoamua kumsukuma pembeni mume wake kumkwepesha na ile risasi. Hapo ndipo wazazi walipogundua binti yao alikuwa afanye utani. Ni kweli kabisa alikusudia kwenda kuua mtu. Ilibidi wampishe njia, ndipo Domitila kaondoka. Ni wazi kabisa Domitila alikuwa ni mwenda wazimu kwa ajili ya Lewis. Alitumia GPRS kutafuta location ya simu ya Lewis kisha akaanza kufuatilia ramani. Kwa sababu ya upendo, Domitila aliamua kwenda kumtafuta Lewis kule msituni. Jamani jamani, nyie nyie. This is because of love naambiwa, sio kingine. Ni upendo tu msikilizaji. Katika ngome ya kijasusi kando kidogo ya jiji la Dar es Salaam, wanaonekanika Asheri, Saddam pamoja na vijana wao wakifurahi na kujipongeza kwa kazi nzuri walikuwa wamefanya usiku uliopita. Bia za kutosha zilimwagwa mezani na vijana walikuwa wamechangamkia fursa kwa kunywa kadri wawezavyo. Wakiendelea kunywa hawakujua kama tayari ngome yao ilikuwa imevamiwa. Walinzi waliokuwa nje walikutana na kifinyo cha kimya kimya kutoka kwa ofisa wa polisi Catherine Kantangayo. Tayari Catherine alikuwa ameshavamia ngome na alikuwa ameshaanza kukabiliana na walinzi waliokuwa wako nje ya nyumba. Hakika alitembeza kichapo huku akiwa anaua bila huruma. Hakutumia bastola kuwaua kwa kuwa hakutaka wengine walioko ndani wajue. Mmoja kati ya walinzi alivyoona wenzake wanakufa kikatili, ilibidi abonyeze alarm ili kuwashtua wakuu kule ndani kwamba wamevamiwa. Alamu ya hatari ikafanya sherehe kusimama ghafla. Kila mmoja kule ndani aliacha chupa ya bia na kujiweka tayari kwa ajili ya mapambano. Vijana wa kazi waliambiwa kwamba waende nje kukabiliana na maadui. Walitoka njemba tatu na kwenda nje wakiwa na bastola zao mikono. Catherine alijua mambo yameshaharibika, hivyo alivuta bastola yake na kuanza kurushiana risasi na wale jamaa. Kosa kosa za risasi zilikuwa nyingi sana kwenye mwili wa Catherine, wakati huo yeye akiwa anawadondosha maadui zake mmoja mmoja. Zilimwagwa risasi kama njugu na hatimaye Catherine akafanikiwa kuwaua vijana waliokuwa wametumwa kumdhibiti. Baada ya kumaliza wale vijana, alianza kunyata taratibu kupandisha ngazi kuelekea juu gorofani walipokuwa kina Saddam. Alipanda mpaka kwenye floor ya pili na hapo sasa alikutana na mlango. Alipogusa tu mlango ukajifungua na kujikuta akiwa anapigwa risasi kwenye mkono uliokuwa umeshika bastola. Pale pale bastola yake ikadondoka chini na kujikuta yupo chini ya ulinzi. Binti, naona mama kujileta mwenyewe jehanamu. Sadam alimwambia Catherine kwa dharau. Bila shaka amekuja kulipiza kisasi cha kifo cha babake. Asheli naye aliongea kwa kana mkejeli Catherine. Sasa sikiliza mlembo, mimi sitaki nikuwe kwa bastola, nataka nikuwe kwa mateso kama babako eh. Sadam alifungua bastola kisha akamimina risasi zote na kutupa pembeni. Catherine hakuzungumza chochote kile, badala yake alikunja ngumi na kujaribu kupambana na Sadam. Kipigo ambacho Catherine alikipata kutoka kwa Sadam kilikuwa ni kizito na cha kikatili sana. Catherine alijikuta akiwa anapigwa na Sadam bila huruma. Mwili wote ulichakaa damu na hakuwa na nguvu yoyote ile ya kuendelea kusimama wala hata kupambana na Sadam. Aliondoka chini huku akiwa mwenye hali mbaya sana. Jongo, hebu maliza kazi. Sadam alimtaka kijana wake amalize Catherine kwa kumpiga na chuma kichwani. Hebu subiri kwanza Jongo. Unajua nini? Huyu ni demu wa Lewis, hivyo nataka kulipiza kisasi maana Lewis alishalala mpenzi wangu. Kwa lengo lako nini Mr. Asheri? Nataka kuonja penzi la huyu demu kabla hajafa. Mr. Asheri, kwa kupenda kutumia fursa upo vizuri sana wewe. Okay. Vijana, hebu mvueni nguo hapo kahaba aliyejileta kiumeni ili bosi wenu ajilie uloda. Sadam aliwataka vijana wamvue nguo Catherine ili Asheli ajilie uloda. Vijana wakamsogelea mtoto wa kike kwa ajili ya kumvua nguo. Ili wanataka tu kumgusa, ghafla mlio wa risasi ulisikika. Wale vijana waliotaka kumvua nguo Catherine walipigwa shaba na kudondoka chini. Mmoja kati ya wale vijana waliokuwa wamepigwa risasi alikuwa ni kijana aliyekuwa ametoa Sadam kutoka nje ya nchi. Ile fumba na kufumbua, Sadam na Asheli walijikuta wakiwa wamebaki peke yao tu. Walipotupa macho mbele yao walishangaa kumuona Lewis akiwa amekuja. Lewis akafyatua risasi tena na kumlenga Sadam, lakini kwa bahati mbaya risasi zilikuwa zimekwisha. Ikawa sasa ni uso kwa uso kati ya Lewis, Asheri na Sadam. Wakati huo Catherine alikuwa chini huku hali yake ikiwa ni mbaya sana. Baada ya bastola Lewis kuisha risasi, Sadam alicheka sana kwa dharau kisha akaanza kumsogelea mtaalamu. Sadam hakumhofia kabisa Lewis kwenye swala zima la mapigano. Pigani kupiga ilianza kati ya Sadam na Lewis huku Asheli akiwa mezani na kunywa zake bia bila hata wasiwasi wote ule. Alijua kabisa Lewis hawezi kufurukuta mbele ya Sadam. Ni kweli kabisa Lewis alionekanika kuwa dhaifu kwa Sadam kwani alipigika kweli kweli huku Asheli akiwa anafurahia. Na dakika 5 tu Lewis alikuwa chini hoi bin taba na damu zikimchuruzika mwilini. Sadam alienda mezani kunywa mvinyo kwa dharau baada ya kujua kwamba Lewis hana ujanja tena. Asheri aliinuka kisha kama ameokota kipande cha nondo na kuanza kumfuata Lewis chini alipokuwa amelala ili amalize kabisa mchezo. Lewis akiwa na hali mbaya chini amelala, aliweza kumuona Asheri akiwa mbele yake na nondo mkononi. Tukio likamkumbusha Lewis tukio la miezi kadhaa nyuma alipopigwa na Asheri kwa kipande cha chuma. Ilikuwa ni kama marudio tu ya tukio la nyuma. Lewis alitazama mbele yake, aliweza kumuona Catherine akiwa na hali mbaya sana chini amelala. Mwanaume akaona kuna kila sababu ya yeye kuweza kuendelea kuishi kwa ajili ya kumlinda mtoto wa kike. Alijua kabisa akijilegeza basi atakufa bila kutimiza malengo yake kulipiza kisasi na kumlinda Catherine. Wakati huo Asheri tayari alikuwa ameshamfikia Lewis na kuinua juu kipande cha nondo kwa ajili ya kumpiga nacho Lewis kichwani. Kabla hajamfikia Lewis alidaka. Asheri alijaribu kuvuta lakini Lewis alikaza mkono. Mwanaume alimpiga teke zito Asheri na kumdondosha chini. Kwa mara nyingine tena Lewis aliinuka akiwa na hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya huku akiwa na nondo mkononi. Sadam alivyoona Lewis ameamka alimfuata kwa ajili ya kumtembezea kichapo. Kipigo alichokutana nacho Sadam na Asheli kilikuwa ni cha mwana ukome. Lewis alitembeza chuma kwenye miili ya watu kama anatandika fimbo hivi. Asheli na Sadam walipigika kama watoto wadogo. Baada ya maji kufika shingoni, Asheli aliona ni bora atafute bastola ili amue Lewis kabla hawajafa wao. Alijua kabisa tayari Sadam ameshazidiwa. Aliona ile bastola aliyokuwa imetolewa risasi na Sadam, hivyo akaiokota. Aliangaza huku na kule na kutafuta risasi zilizokuwa zimetolewa ndani ya bastola. Alipoangalia kwa umakini akaona risasi mbili zilikuwa pembeni alipokuwa amelala Catherine. Asheri alianza kujikongoja ili kuzivuta zile risasi. Catherine naye aliziona zile risasi na tayari alishajua lengo la Asheri. Mtoto wa kike alijikaza kikike kike licha ya kuwa na hali mbaya kwa ajili ya kuziwahi zile risasi. Alifanikiwa kuziokota zile risasi kabla Asheri hajazifikia. Ikawa sasa ni vuta ni kuvute nyingine baina ya Catherine na Asheri katika harakati za kugombania risasi za bastola. Wakati huo Sadam na Lewis walikuwa wamekabana koo huku kila mmoja akiwa na hali mbaya kweli kweli. Wakati ule Catherine alikuwa na hali mbaya kiasi kwamba hakuwa na nguvu kabisa za kuweza kukabiliana na Asheri. Baada ya kuona Asheri anakaribia kumzidi nguvu, Catherine aliamua kuzusha chini ya gorofa zile risasi ili zisichukuliwe na Asheri. Asheri alipata hasira kuliko kawaida. Alimpiga Catherine ngumi tatu za tumbo kisha akampiga teke iliyomdondosha kutoka kule gorofani mpaka chini. Licha ya kwamba hakukuwa na umbali mrefu kutoka juu mpaka chini, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa na uhakika juu ya uhai wa Catherine. Tukio lile Lewis aliweza kulishuhudia kwa macho yake mawili huku akiwa haamini kile alichokiona.
Nguvu zilimuisha baada ya kuona mwanamke anayempenda anadondoshwa chini kutokea juu ya gorofa. Lewis alijikuta akiwa analegeza mkono wake uliokuwa upo kwenye koo la Sadam, na hapo Sadam akapata nafasi ya kumnyonga shingo Lewis. Lewis alikuwa ananyongwa lakini hakuhisi kabisa kama alikuwa ananyongwa. Akili yake yote ilikuwa kwa Asheri aliyemdondosha Catherine. Lewis akajikuta anapata uchungu uliompa nguvu sio kwa za kawaida. Kwanza kabisa aliushika mkono wa Sadam na kuutoa kwenye koo lake kama anatoa pesa mfukoni. Baada ya hapo alimpiga Sadam kichwa kimoja kitakatifu kilichompeleka chini. Mwanaume hakutaka kuhangaika na Sadam kwanza, alimfuata Asheri kwa hasira na kwa uchungu, na hata Asheri mwenyewe alipomtazama Lewis akajua tayari kabisa ameshatimba hapa. Alitamani kuomba msamaha lakini huo muda hakuupata kabisa. Angeupata wapi labda? Alijikuta anapokea ngumi isiyokuwa na idadi katika tumbo lake, na mwisho kabisa alipigwa teke iliyomdondosha kutoka kule gorofani mpaka chini alipomdondoshea Catherine. Lewis aligeuka chapu na kutaka kwenda kule chini ili kujua hali ya Catherine. Alipogeuka tu alikutana na teke la tumbo kutoka kwa Sadam. Mwanaume alijikaza na kuendelea kupambana na Sadam. Mwanzoni Lewis alipiga kisawasawa, lakini baadaye upepo ulibadili mwelekeo. Sadam alianza kupigwa kama ngoma. Kadri Lewis alivyokuwa anakumbuka misukosuko yote aliyokutana nayo kwenye maisha, ndivyo alikuwa anazidi kupata nguvu ya kumchapa Sadam. Sadam alikandwa kisawasawa huku akiwa haamini kama Lewis ndo alikuwa anamkanda. Alikandwa mpaka kakaa chini huku akiwa hajiwezi tena. Lewis aliona kipande cha nondo mahala fulani, hivyo alikifuata kwa ajili ya kuweza kumaliza habari za Sadam. Alipofikia ile nondo aliinama na kuichukua. Wakati akiwa anainuka alipigwa risasi katikati ya kifua chake, japo mlengaji alikuwa amekusudia kupiga kwenye moyo. Lewis aliinua macho yake kutazama upande ulikotokea risasi, akamwona Ashley mbele yake akiwa amekamata bastora. Bwana mdogo, kwa kipindi kirefu tulikuwa tupo kwenye vita na hatimaye leo tunahitimisha rasmi vita yetu. Ilikuwa ni lazima mmoja wetu afe ili kutengeneza amani ndani ya moyo wa mwenzake. Mwanzo tulikuwa na vita ya mali, lakini baadaye tukaingia kwenye vita ya mapenzi. Mali sio ishu kubwa sana kwangu mimi, lakini ishu ya mapenzi ni kubwa sana mdogo wangu. Kila mtu anatetea hisia zake ili kulinda amani ya moyo wake. Bwana mdogo, utanisamee sana kaka yako, lakini kwa sababu ya mapenzi yangu mimi hapa kwa Domitila itabidi tunikuue. Asheli alizungumza maneno hayo kisha akawa amekoki bastola kwa ajili ya kufyatua risasi. Lewis hakuwa na ujanja wa kuepa kifo kwa wakati ule. Ilibidi tu atulie na kusubiri kifo kama kuku wa kizungu. Ghafla mlio wa risasi ulisikika pale pale ndani na damu zikaruka na kuanza kusambaa kwenye sakafu. Yenye ni kwa sababu ya upendo tunaambiwa this is because of love. Tunaelekea mwishoni msikilizaji mwa simulizi yetu tamu kweli kweli, Because of Love. Kama nilivyokujuza tangu awali kwamba mwisho wa simulizi ni mwanzo wa kigongo kipya kinachokwenda kwa jina la Election Saga, yani sakata la uchaguzi, Money in Blood, yani pesa kwenye damu. Lakini upande wa pili kwenye mapenzi, vichekesho na maisha, tutakuwa na simulizi ya Salma iliyotungwa na bibi Salma Rashid Ramadhani, ni moto wa kuotea mbali. Tunaendelea msikilizaji kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi tamu itwayo Because of Love, yani kwa sababu ya mapenzi. Mlio wa risasi ulisikika, lakini Lewis alishangaa kuona hajaguswa kabisa katika mwili wake. Alimuona Ashley akiwa anatokwa na damu kwenye kifua chake. Ashley ndo alikuwa amepigwa risasi kabla hata hajafyatua bastola lake kumpiga Lewis. Mwanaume aligeuka nyuma kumtizama yule aliyempiga risasi. Aise, hakuamini kabisa macho yake baada ya kumwona Domitila amefika pale na ndiye huyo aliyemchapa risasi. Domi, Domi, ni wewe ndo unaniua? Domi, Domi, kwa nini lakini unaniua? Asheri akamuuliza Domitila swali iliyokuwa tabu sana kutokana na maumivu ya risasi. Ashe, naomba nisamehe mimi Ashe. Ni kwa sababu ya upendo tu Ashe. Ni kwa sababu ya upendo wangu kwa Lewis. Ashe, kama ilivyokuwa kwako kutaka kumuua Lewis kwa sababu ya upendo uliokuwa nao kwangu, ndivyo hivyo hivyo mimi nilivyoamua kukuua wewe kwa sababu ya upendo wangu kwa Lewis. Imebidi iwe hivyo Ashe. Imebidi nikuue tu ili na mimi nilinde amani ya moyo wangu. Kama wewe furaha yako ni mimi, basi hata mimi furaha yangu ni Lewis. Kila mtu anatetea hisia zake na kila mtu ashinde mechi zake. Nilikwambia Ash, nitakuua. Domitila alizungumza maneno hayo kwa uchungu kisha akafyatua risasi nyingine na kumchapa Ashe kifuani. Domi, asante sana Domi. Nakushukuru mimi kwamba nakufa nikiwa naiona sura yako Domitila. Domi, nakubali kufa kwa kuwa nimeuliwa na mwanamke ninayempenda. Domi, naomba tu usisahau kwamba mimi hapa mimi nakupenda sana we. Aisee, Ashe alidondoka chini kwa kitabasamu mbele ya Domitila. Lewis alikuwa haamini macho yake kuona kile kinachoendelea. Hakujua kabisa kama Domitila angefika eneo lile kwa ajili ya kumsaidia. Domitila baada ya kudondosha chini Ashley akaitupa chini bastola yake na kupiga hatua kumfuata Lewis aliyekuwa na hali mbaya baada ya kupigwa risasi. Alimfuata na kumkumbatia kwa nguvu. Wakati kama mkumbatia, alitupa macho yake mbele na kumuona Sadam ambaye alikuwa Ameamka kama mzimu na tayari ameshamweka Lewis kwenye target ya kumchapa risasi ya mgongo. Kabla Sadam hajafyatua risasi, Domitila alimgeuza Lewis na kumkinga na risasi. Sadam alipopiga risasi kama tatu na zote zilienda kupiga kwenye mgongo wa Domitila. Lewis hakuamini kuona mtoto wa kike analegea akiwa amemkumbatia pale pale. Machozi yalianza kumtoka mtaalamu, maana idadi ya risasi ilikuwa ni kubwa sana mwilini mwa mtoto wa kike. Sadam alijaribu kufyatua risasi nyingine ili ampige Lewis, lakini zilikuwa zimekwisha. Kabla hajafanya chochote kile, alichapwa risasi kama tatu kwenye moyo. Bobo, unaniua? Sadam alizungumza maneno hayo kwa tabu huku akiwa anatapika damu mdomoni. Sadam, hukutakiwa kumgusa Domi. Kwa sababu ya upendo wangu kwa huyu mwanamke imebidi nikuue Sadam. Asheri alizungumza maneno hayo kwa tabu sana huku akiwa anatapika damu. Hivyo umeelewa msikilizaji, aliyemchapa Sadam risasi ni Asheri na sio Lewis kama unavyofikiria. Habari ya Sadam iliishia hapo baada ya kupigwa risasi tatu kwenye moyo na bosi wake Asheri. Kiufupi, Asheri alikuwa na uwezo wa kumpiga risasi Lewis, lakini kwa sababu ya mapenzi yake kwa Domitila aliamua kumlenga Sadam aliyempiga risasi mwanamke anayempenda. Lewis, Asheri na Domitila wote kwa pamoja walikuwa chini wanaugulia maumivu ya risasi. Muda ule ule Bilaida alifika na kukuta tayari vita imemalizika. Alipatwa na mshtuko mkubwa sana kuona watu wote wapo chini akiwemo mwanae Asheri huku damu zikiwa zimetapakaa sakafuni kama machinjioni. Kwanza kabisa alimwahi mwanae kipenzi akamuinua na kumlaza mapajani. Asheri alivyomwona mama yake alitabasamu kwa akiwa anatokwa na damu mdomoni. Mama, nafurahi umekuja mamangu. Nafurahi kwa kuwa nitakufa nikiwa na furaha moyoni kwa sababu nimekuona kwa mara ya mwisho. Mama, mwanao mimi nakufa. Nakufa kwa sababu ya tamaa ya maisha na kulazimisha mapenzi. Lakini kwa hili nakulaumu pia mamangu kwa kuwa ulishindwa kuniambia kama nilichokuwa nakifanya sio sahihi. Naamini kabisa kama ungenikumbusha kwamba ninachokifanya sio sahihi na ungejaribu kunionesha kitu sahihi, basi pengine leo hii haya yote yasingetokea. Mimi ndio nipo sahihi kwa kuwa kila nilichokuwa nakifanya ulikuwa unakifurahia mamangu. Lakini mama, sitaki nikulaumu, pengine labda ulifanya kwa sababu ya upendo wako kwangu mimi. Ndio maana ukataka kunipendelea kwa kila jambo. Hata vile nisivyostahili ulikuwa unataka nivipate ili tu nifurahi mwanao. Mama, nadhani huu ndo mshahara wa dhambi tulizozifanya. Nawaza sijui itakuwaje endapo kama nitakutana babangu huko niendako. Nitamueleza nini babangu kuhusu wewe? Nitamueleza nini kuhusu mdogo wangu Lewis? Nitajibu nini akiniuliza kwa nini tulimuua? Mama, mwanao mimi umenipa mzigo mzito wa maswali huko niendako. Ashili alizungumza maneno kwa tabu sana huku akiwa anaendelea kutapika damu. Bilaida alibaki anadondosha tu kilio cha kwiku kama mtoto. Tumbo la uzazi lilikuwa linamkereketa kutokana na hali aliyokuwa nayo mwanae, ukizingatia Asheri ndo alikuwa ni mwanae wa pekee katika kizazi chake. Upande mwingine, Lewis na Domitila walikuwa wanatazamana tu kwa wanazungumza maneno kadha wa kadha kukumbushana nyakati za furaha walizokuwa wanazipitia tangu akiwa utotoni ambako mahusiano yao yalianza. Walikumbushia pia ile mara yao ya kwanza kutimiza ndoto zao za kuunda kipodozi cha Domi Lexton na mwisho kabisa walizungumza kuhusu hatima ya penzi lao. Lewis alitambua wazi kwamba Domitila alikuwa na hali mbaya sana na alikuwa na dakika chache tu za kuvuta pumzi ya dunia, maana alipigwa risasi nyingi na kupoteza damu nyingi sana. Hata Lewis mwenyewe alikuwa na hali mbaya, hivyo alishindwa kumsaidia mtoto wa kike, hakuwa na nguvu ya kutembea hata kwa magoti. Rewie, kwani wewe hapo bado unipendi mimi? Hapana Domi, mimi hapa mimi nakupenda sana Domi wangu. Kiukweli kabisa nakupenda sana Domi. Rewie, mimi hapa mimi nahisi usingizi mwenzio. Nataka kulala sasa hivi, lakini kabla sijalala naomba niambie kitu kizuri kitakachonipa jioni njema pindi nitakapokuwa niko usingizini. Domi, kwa nini wewe hapo wewe unaweza kuolewa na mie? Hapana. Kwa nini hapana? Kwa sababu ya upendo tu. Mimi hapa nataka wewe hapo umuoe mwanamke unayempenda sana ili ubaki na furaha siku zote. Domi, wewe hapo ndo mwanamke ninayekupenda sana. Nataka nikuoe ili tutimize ahadi zetu. Lewie. Naam Domi. Mimi hapa nalala mwenzako. Kama nikiamka basi nitakujibu ombi lako la kunioa. Na kama nikichelewa kuamka basi mtafute mwanamke mwingine kisha muoe. Na kama Mungu atawapa watoto wa kike basi umuite jina langu tafadhali. Lewie, mimi nalala kwa furaha kwa kuwa upo karibu yangu muda huu. Naomba nikilala usinipigie kelele wala usiniamshe mpenzi wangu. Lewis, usisahau kama Domi anakupenda sana wewe hapo. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwisho ya Domitila akizungumza huku machozi akiwa yanamtoka. Baada ya kumaliza kuongea vile, Domitila alifumba macho na kulala kama alivyokuwa amesema.
Lewis akaanza kumpapasa sura Domitila huku akiwa anachezea nywele zake. Kamasi na machozi yalikuwa yanamtoka kwa wingi mwanaume, kwani alishajua tayari Domitila amepoteza maisha. Kama chiza alibaki tu akiwa anajiongelea vitu vya kujifariji tu na kujaribu kupingana na ukweli huo. Domi, najua umelala tu. Domi, najua utaamka na tutatimiza zile ahadi zetu tulizopanga tangu kipindi kile. Domi, si utaolewa na mimi, utaolewa na mimi. Domi, hebu nijibu basi alafu ndio uendelee kulala. Domi! Aise, Lewis alilia kwa sauti kubwa huku akamlilia Domitila ambaye tayari alishafariki. Sauti ya Lewis ikamfanya Bilaida ainuke na kumsogelea pale alipokuwa amelala. Bilaida alikuwa na hasira sana kwani tayari mwanae Asheri alikuwa ameshafariki dunia akiwa mikononi mwake. Bilaida aliona bastola chini kisha kama iokota na kumsogelea Lewis. Kwa hiyo wewe ndo unajifanya kwamba umesalia kwenye hii vita, sio? Lakini sikiliza. Kama mwanangu Asheri amekufa basi hata wewe pia unakufa hapa. Huwezi kuwa mzima mbwa wewe. Bilaida akamnyoshia bastola Lewis ambaye hakuwa na uwezo hata na nguvu ya kujitetea. Bila huruma akabonyeza kitufe cha kufyatua risasi na Lewis akafumba macho kusali sala ya mwisho. Yaani yote unaambiwa kwamba ni KWASABABU YA UPENDO, msikilizaji. Bilaida KWASABABU YA UPENDO juu ya mwanae anaamua kumnyuka risasi zingine mtaalamu wa kuitwa Lewis ili tu aweze kupoteza maisha, kwa sababu mwanae anayempenda sana ameshapoteza maisha mpaka wakati huo. Ni KWASABABU YA UPENDO tu, msikilizaji. Lakini je, tucheki mwisho wa upendo huu na sababu za upendo ilikuwaje? Atabaki mtu kweli? Isije kama watu wote kwenye simulizi wanakufa wanaisha. Hatari na nusu. Unaambiwa kwamba licha ya Bilaida kufyatua risasi lakini haikuweza kutoka. Akafyatua tena na tena lakini risasi haikutoka kwa kuwa bastola ilikuwa tupu bila risasi. Bastola alikuwa ameokota ndo ilikuwa imetumiwa na Ashley kuweza kumuua Saddam na alishamaliza risasi zote. Lewis alifumbua macho yake baada ya kujua bastola ya Bilaida haikuwa na risasi. Alimtazama Bilaida kisha akawa ameanza kutabasamu na taratibu kabisa alifumba macho yake na kupoteza fahamu. Bilaida alibaki amemshikia bastola Lewis na muda ule ule ikasikika sauti ikisema, upo chini ya ulinzi Laida. Bilaida aligeuka nyuma akakutana na sura ya Dennis akiwa sambamba na maaskari tayari walikuwa wameshaelekeza bastola zao kwenye mwili wake. Bila kuchelewa Bilaida alivishwa pingu na viumbe wote waliokuwa wamekutwa eneo lile la tukio walichukuliwa na kupelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Kwa hakika ilikuwa ni vita ya jasho na damu, kwa kuwa watu wengi walipoteza maisha na wengine wakiponea chupuchupu. Ni vita ya mapenzi iliyohusisha ndugu wawili waliotokea kumpenda mwanamke mmoja. Hatimaye ile vita ilifika tamati na mwisho kabisa mwenye haki ambaye ni Lewis aliibuka kuwa mshindi licha ya kuondoka na majonzi baada ya kumpoteza mtu wa thamani kwenye maisha yake. Asheri na Domitila wao walifariki dunia kwenye ile vita, huku Catherine na Lewis hali zao zikiwa mbaya sana, hasa hasa Catherine. Hatimaye Bilaida alifikishwa mahakamani kujibu kesi ya mauaji ya mume wake. Ushahidi wa makaratasi ulifikishwa mbele ya mahakama na pia Zena alisimama kizimbani kuthibitisha uhalifu wa Bilaida. Upande wa mtuhumiwa Bilaida alikosa kabisa neno la kujitetea, kwani nafsi yake ilimsuta kwa maovu aliyokuwa ameyafanya. Hakuwa na kipingamizi chochote kile juu ya madai ya kumuua mumewe. Mbele ya mahakama alikiri kuhusika na mauaji ya mume wake na kukubali hukumu. Hukumu nzito ikatoka Bilaida kutumikia kifungo cha maisha jela kwa kosa la mauaji ya kukusudia. Wakati wanadamu wanampa Bilaida hukumu hiyo, Mwenyezi Mungu naye akatoa hukumu yake kwa mja wake. Yale maovu yote aliyokuwa ameyatenda Bilaida yalianza kuvutana kichwani kwake, hivyo akajikuta akiwa anapata uchizi. Kabla ya kwenda kuanza kutumikia kifungo chake, alipelekwa kwenye hospitali ya vichaa kupatiwa matibabu. Miezi 6 baadaye. Baada ya miezi 6 tayari ilishapita miezi hiyo, hivyo mambo yalibadilika sana. Lewis alibahatika kupona majeraha yake aliyokuwa amemweka kitandani kwa takriban miezi 5 akiwa hajiwezi kabisa. Ilikuwa alimanusura kupoteza maisha kutokana na jeraha risasi alikuwa amepigwa kifuani na marehemu Asheri. Ni Mungu mwenyewe ndo aliamua kumpa uhai mja wake. Kuhusu Catherine haikufahamika kama alikuwa hai au alishafariki, kwani baada ya lile tukio mamake mzazi aliyejificha kwa miaka mingi alijitokeza na kumchukua binti yake kisha akampeleka India kwa ajili ya matibabu. Tangu alipokuwa ametoweka nchini hakurudi tena Tanzania na haikujulikana mahali alipokuwa. Lakini pia zile kampuni za Mr. Kantangayo zilipigwa mnada na kuuzwa hisa zake kwa matajiri. Wale wote waliokuwa wamefariki kwenye vita mapenzi tayari walikuwa wameshazikwa na kusahaulika kabisa vichwani mwa watu. Ilibaki stori tu kwa ndugu, jamaa na marafiki pamoja na wafanyakazi wa Model Cosmetics kwamba walishawahi kuwa na Asheri pamoja na mwanadada mrembo mwenye ujuzi mkubwa wa kuunda vipodozi aliyefahamika kwa jina Domitila. Mara baada ya kupona majeraha, Lewis alianza kufanya jitihada za kumtafuta Catherine.
au taarifa kuhusu Catherine, lakini hakufanikiwa kufahamu chochote kile. Maisha kwa Lewis hayakuwa matamu tena licha ya kuibuka mshindi kwenye vita dhidi yake na Asheri. Ndio maana naambiwa kwenye maisha sio kila ushindi huleta furaha. Pesa na mali kwake havikuwa na thamani yoyote ukizingatia havikuwa vitu alivyokuwa anavipigania. Kitu pekee ambacho alikuwa anakipigania ni amani ya moyo wake iliyobebwa na mwanamke wa ndoto zake. Kwa bahati mbaya alijikuta akiwa amepoteza wanawake wawili ambao mmoja kati yao angeweza kuwa mke wake. Lewis alijikuta analia usiku na mchana baada ya kupoteza watu wa thamani kwenye maisha yake. Mtaalamu alikuwa ni yatima asiyekuwa na ndugu yoyote wa damu. Kwa wakati ule alimtazama Dennis kama ndugu pekee aliyekuwa amebaki katika upande wake. Raha ya maisha hakuipata kabisa Lewis. Aliona ni bora achukue maamuzi magumu ambayo yangemsaidia kupata tena amani ya moyo. Kabla hajachukua maamuzi hayo magumu, alienda kwanza kuzuru kwenye kaburi la wapendwa wake wote, yani wazazi wake, kaka yake Asheri, Mr. Kantanga pamoja na mpenzi wake Domitila aliyefariki kwa ajili yake yeye. Mara baada ya kufika makaburini, Lewis alifanya usafi kwenye makaburi moja badala ya jingine, huku akizungumza maneno kwa imani kwamba walikuwa wanamsikia. Alianza kwenye makaburi ya wazazi wake, aliweka maua kisha akanena: Baba na mama, nadhani mnaona jinsi gani mwanenu napitia magumu mpaka kufikia muda huu. Ni Mungu tu na malaika ndo ambao amenisaidia mpaka kuweza kufikia leo hii, bado nipo hai. Kwa kiasi fulani mali mlizokuwa mmezitafuta kwa jasho lenu zimenitesa sana mwanenu. Mali hizo hizo zilitamaniwa na wengi mpaka kufikia hatua ya kuharibu maisha ya watu wengine pia. Siku zote nilikuwa naamua kutamani kuja kupita kwenye njia zenu wazazi wangu ili niendelee pale mlipokuwa mmeishia nyie. Kwa sababu nataka kuanza upya wazazi wangu. Hizi mali zimesababisha damu nyingi sana kumwagika, hivyo nimeona ni bora tu nizirudishe kwa Mungu wetu aliyewapa. Itabidi nizigawe mali zote kwa watu wasiojiweza, iwe kama sadaka kwa Mungu wetu. Kama nilivyosema, nahitaji kuanza upya, hivyo nitaenda kuishi mbali sana ili kupunguza kumbukumbu. Haya ni maneno ambayo Lewis alikuwa ameyazungumza juu ya kaburi la wazazi wake. Baada ya kutoka kwenye makaburi ya wazazi wake, alienda kwenye kaburi la Asheri. Kaka Asheri, wewe hapo wewe ndo kaka pekee niliwahi kuwa naye kwenye dunia. Kila nikisali nitakuwa nakuombea kakaangu. Katika maisha yangu sikuwahi kukuchukia isipokuwa nilikuwa nakupenda tu brother. Nakuombea kwa Mungu akupunguzie adhabu ya kabri kaka. Rest easy bro. Lewis, natoka na machozi msikilizaji. Nashindwa kujizuia eti. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ni pale ambapo Domitila alikuwa anamwaga Lewis kwamba nalala usingizi na kama akiamka basi atamoa, na asipoamka basi ndio itakuwa basi. Palinitoa machozi. Lakini hapa pia pamenitoa machozi pia. Nashindwa kujizuia kiukweli yani. Lewis aliweka maua kwenye kaburi la Asheri kisha kama ametoka na kwenda mpaka kwenye kaburi la Mr. Kantangayo. Alipofika aliweka maua kisha akasema, Uncle Kantangayo, ile vita hatimaye imekwisha. Vita imekwisha, lakini bado ile amani ya kudumu haipo kabisa moyoni mwangu anko. Anko, ni miezi takriban 6 imepita, sijui lolote ile kuhusu binti yako. Sijui yupo hai au amekufa. Sijui yupo Afrika au Ulaya. Sijui chochote kile anko. Licha ya kujaribu kumtafuta kwa takriban mwezi mzima, lakini anko, naomba nisamehe mimi kwa kushindwa kutimiza ahadi yako ya kumlinda binti yako. Nisamehe kwa kushindwa kumsaidia binti yako kuendesha kampuni zako. Anko, sijui nini kimetokea, lakini zile kampuni zako hazipo tena. Huku duniani jina la Kantangayo halisikiki tena kwenye vyombo vya habari. Anko, hata mimi pia naachana kabisa na taaluma yangu mimi ya kutengeneza vipodozi. Sihitaji kukumbuka chochote kile kuhusu Domi Loxtona wala hata Catherine Loxtona. Sitaki kabisa. Nahitaji kuanza upya kabisa kwenye hii dunia. Rest in peace Uncle Kantangayo. Mwisho kabisa Lewis asogelea kaburi la Domitila. Kwanza kabisa alishindwa hata kusimama. Miguu ilimwisha nguvu kisha akawa amekaa juu ya kaburi. Aliganda kwa takriban dakika 5 huku akiwa analia kama mtoto baada ya kuambiwa na Dennis kwamba ile ndio sehemu ambayo kipenzi chake amelazwa. Lewis hakutaka kabisa kuamini kama yule Domi wake yupo ndani ya ile kaburi na hivyo hatamuona tena kwenye maisha yake. Zile nyakati zote walizokuwa wamepitia kwenye maisha zimebaki kuwa ni kumbukumbu tu kwenye kichwa chake. Vile vicheko, vilio na utani ndo basi tena. Hatoka vipate tena kutoka kwake yule mtoto wa kike. Lewis akajikuta analia sana. Kila alipokuwa anavuta taswira ya mtoto wa kike, alikumbuka vyema tabasamu la Domitila ile siku alivyomvisha pete ya uchumba. Alikumbuka pia namna mtoto wa kike alivyokuwa anapata hofu na mashaka juu ya usalama wake. I say, Lewis akajikuta akiwa anamwaga machozi na makamasi kwa pamoja, ukizingatia mtoto wa kike alikufa kwa ajili ya kumwokoa yeye.
Domi, mimi hapa. Nitawezaje mimi kukusahau wewe Domi wangu? Nitawezaje mimi jamani? Lewis alishindwa kuendelea kuongea juu ya kaburi la Domitila. Mwanaume alihisi kabisa dunia imemwelemea na ajui pa kuitua. Dennis alimsogelea Lewis na kuanza kumbembeleza kama mtoto aache kulia. Hata zoezi la kuweka shada la maua kwenye kaburi la Domitila lilikuwa ni zito sana kwa Lewis. Ilibidi Deus amsaidie kuweka ile maua. Baada hapo Dennis alianza kumkokota Lewis taratibu kabisa kuelekea barabarani walikopaki gari. Mpaka wanafika kwenye gari, Lewis alikuwa analia tu huku akiwa haamini kama Domi hatomuona tena kwenye maisha yake. I say, mwamba alilia sio kuliko kawaida. Siku iliyofuata Lewis alienda nyumbani kwa Mr. and Mrs. Eugene ambao ni wazazi wa Domitila. Alienda kwa dhumuni la kuwapa pole kwa msiba mzito uliokuwa umetokea kwa mtoto wao. Walizungumza mambo kadha wa kadha kuhusu maisha yalivyokuwa tangu Domitila alipokuwa amefariki, na mwisho kabisa Lewis akawaambia, wazazi wangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kuaga, naenda kuishi mbali kabisa na hii ardhi. Kwa sasa nataka kuanza upya, hivyo nitauza mali zote zinazohusiana na Morelli family, kisha nitazigawa pesa zote kwa watu wenye uhitaji maalum. Kwenye hizo pesa nitatenga 10% kwa ajili ya kuwapa nyie kama pole kwa kumpoteza binti yenu, na 10% kama shukrani yangu kwenu kwa kunizalia mwanamke bora kwenye maisha yangu. Asanteni sana wazazi wangu kwa kunizalia mwanamke mrembo aliyekuwa ananipenda kuliko kitu chochote kile hapa duniani. Nyie kwangu bado ni wazazi na daima milele binti yenu atabaki moyoni mwangu na kwenye kumbukumbu zangu pia. Hayo ndio yalikuwa ni maneno ya mwisho ya Lewis kwenda kwa wazazi wa Domitila. Wazazi wa Domitila hawakuwahi kabisa kumkubali Lewis, lakini siku hiyo walimkubali kwa kuwa aliongea kwa hisia za dhati huku akitoka na machozi. Dennis, ndugu yangu, sisi sio milima kwamba hatuwezi kukutana tena. Naondoka, lakini mwaka wote ule nitakuja kuwatembelea kwa kuwa huku ndipo kitovu changu kilipo. Nitakuwa narudi kuja kuwasabai vipenzi vyangu kwenye nyumba zao za milele walipolala. Shukrani sana ndugu yangu kwa kuwa mtu mzuri sana kwangu. Wewe ndio rafiki bora wa muda wote kwangu. Until we meet again my friend. Alikuwa ni maneno ya Lewis aliyokuwa ameyatumia kumwaga Dennis. Maneno yalimtoa machozi kijana Dennis, kwani alishazoea kushirikiana na Lewis kwa kila jambo. Licha kwamba alikuwa ni bosi wake, lakini alimchukulia kama ndugu na rafiki. Dennis alilia kuona Lewis alikuwa anaamua kwenda kuishi mbali. Brother Lewis, au ni kwa sababu ya Kathy unaenda kumtafuta, si ndio kaka? Dennis alimuuliza Lewis swali hilo. Dennis, laiti kama ningejua nchi anayopatikana Kathy basi ningeenda kumtafuta, lakini kwa sasa sijui ni wapi alipo. Sijui kama yupo hai au alishakufa, na sijui kama huko alipo bado anakumbuka kuhusu mimi. Kiukweli kabisa siendi kumtafuta Catherine, maana nitakuwa napoteza muda kutafuta kitu nisichokuwa na uhakika nacho. Ila Catherine kabisa kwa Mungu afanyie kazi. Kama kuna hatima yote ile ya maisha kati yangu mimi na Catherine, basi Mungu atatukutanisha tu tena, hata kama hatutafutana. Lengo langu kwa sasa ni kwenda kuishi mbali na hapa ili nikaanze upya maisha yangu. Sitaji kumbuka chochote kile kuhusu penzi la Domitila pamoja na mali za Mr. Morelli zilizopelekea kumwaga damu za watu. Hilo lilikuwa ni jibu la Lewis baada ya kuulizwa kama alikuwa anaenda kumtafuta Catherine. Ndani ya mwezi mmoja Lewis alifanikiwa kuuza kila kitu kilichokuwa kinamilikiwa na familia ya Morelli, na pesa aliyoipata akagawa kama alivyokuwa amedhamiria. 20% akatoa kwa Domitila, 10 akawa amempa Dennis kama shukrani kwa kuwa rafiki bora na mwaminifu. 50% akaenda kugawa kwenye vituo vya watoto yatima, walemavu na mahospitali kwa wagonjwa wenye matatizo ya moyo. Na yeye mwenyewe akabaki na 20% ambayo alienda kuanza nayo maisha nchi ya mbali kabisa. Hakuwa na fungu lolote ile kwa ajili ya Bilaida ambaye kwa wakati huo alikuwa katika hospitali ya vichaa huku akiwa na kipengele cha kutumikia kifungo cha maisha jela. Miaka miwili baadaye ni katika kisiwa cha Komoro barani Afrika, visiwa vyenye sifa kubwa katika shughuli za biashara na uvuvi. Kubwa zaidi, amani na utulivu ndo ulikuwa wimbo wa taifa katika eneo hilo. Visiwa vilivutia watu wengi kwa ajili ya mapumziko ya utalii. Lewis alishakuwa mkazi wa maeneo hayo huku akijishughulisha na biashara ya kuuza chakula. Alifanikiwa kufungua mgahawa kwenye maeneo hayo huku akiwa wafanyakazi ambao alishirikiana nao katika kazi. Lewis hakujipa tu kitengo cha usimamizi, bali alikaa jikoni mwenyewe na kuandaa chakula, na wakati mwingine alikuwa anahudumia wateja yeye mwenyewe. Katika visiwa hivyo wateja wengi walikuwa ni watalii na wasafiri wa mjini waliokuwa wanapumzika kwa muda visiwani hapo. Ndani ya miaka miwili tangu alipofungua ule mgahawa, Lewis akajikuta na kuwa maarufu sana visiwani hapo kupitia huduma bora za vyakula vyake. Siku moja kuna meli moja ya mtu binafsi ilitia nanga kisiwani hapo. Mgahawa Lewis ndo ambao ulikuwa umepewa oda ya kupeleka chakula ndani ya meli hiyo. Lewis mwenyewe ndo aliamua kuchukua jukumu la kupeleka chakula kwa wateja wake.
Wateja hawakutaka kuteremka ndani ya meli, hivyo walitaka chakula kiwafuate walipo. Lewis akachukua chakula kisha akawa ameenda nacho ndani ya meli. Alipofika tu moyo ulimpiga pa, kisha ukaanza kudunda kwa spidi baada ya kuona kile kilichokuwa mbele yake. Aisee, Lewis alihisi yupo ndotoni baada ya kumwona Catherine mbele yake. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Catherine na Lewis. Nyie, this is because of love naambiwa. Ndio tuko mwishoni kabisa mwa simulizi yetu msikilizaji, bado haijaisha, subiri kwanza. Na kukumbusha tu, inavyoisha inaandaliwa simulizi kali inayokwenda kwa jina la Election Saga, yani sakata la uchaguzi, Money in Blood, yani pesa ndani ya damu. Ni kutoka kwa mtaalamu Fabian Babuya. Kama hujajua kazi yake jamaa, basi tafuta simulizi inaitwa Innocent Killer, yani muuaji si kwa hatia. Tafuta simulizi inaitwa Gereza la Hazwa. Tafuta simulizi inaitwa Document namba 72. Sawa, tafuta simulizi inaitwaje vile? Dondosha comment hapo chini sawa ya bwana Fabian Babuya. Lakini sasa kufanya tunakuja na simulizi Election Saga. Jamaa anaandika simulizi kali za mapelelezi na upigano na mapigano. Ni simulizi kali hatari. Sasa hii ni kali kuliko zote tulizowahi kuzisikia. Sawa. Basi tuendelee pamoja, lakini nakwambia kutoka Bibi Salma, mzee wa comedy. Sio mzee, ni bibie. Bibie kuandika simulizi za comedy na mapenzi ni hatari kweli kweli. Kama unataka kujua kazi yake, tafuta simulizi inaitwa Ndugu wa Mume. Sawa, imeandikwa na bibi kuitwa Salma Rashid Ramadhani. Lakini pia ameandika simulizi nyingi sana, nyingine sikumbuki ni ipi ile. Ila anaandika comedy. Andika tu simulizi za Salma, utazipata hapo kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Basi tumalizie simulizi yetu msikilizaji, tuende episode finale, final episode. Tunaimalizia kama ifuatavyo. Lewis, Catherine akamwita Lewis kwa mshangao, lakini Lewis alibaki kimya. Alichokifanya Lewis akajifanya kama sio yeye aliyekuwa ameitwa hivi, hivyo akaweka mezani chakula. Karibu chakula wateja wetu. Lewis akaongea maneno hayo huku akiwa anaweka chakula mezani. Ndani ya meli kulikuwa kuna watu watatu tu. Nahodha, Catherine pamoja na mtoto mchanga ambaye bado alikuwa kwenye umri wa kunyonya. Lewis aligeuka nyuma kisha kama amepiga hatua kutaka kuondoka. Hakufika mbali, alidakwa shati na Catherine. Lewis, ina maana unikumbuke mimi Lewis? Catherine alimuuliza Lewis huku machozi yakiwa yanamtoka. Kwani wewe unanijua mimi? Lewis akamuuliza Catherine bila hata kumtizama. Catherine alijikuta akiwa anazidi kutokwa na machozi kufuatia swali la Lewis. Alishajua tayari mtaalamu alikuwa amepoteza kumbukumbu kwa mara nyingine tena kama ilivyokuwa desturi yake. Lewis, mimi hapa si Catherine wako jamani. Hivi ni kweli haunikumbuki Catherine wako Lewis? Mbona mimi sijakujua dada? Pengine labda umenifananisha tu. Lewis kama ameongea maneno hayo kisha akawa ameendelea kupiga hatua taratibu ili kuondoka. Wakati anaondoka alisikia sauti ya kilio cha mtoto. Catherine akamwambia Lewis, Lewis, kwa namna inavyoonekana hata mwanao pia analia kuona kwamba unamkana. Lewis alipatwa na mshtuko baada ya kusikia kauli kwamba yule mtoto aliyekuwa analia ni mwanae. Aya, mwanamume aligeuka nyuma na kumtazama Catherine kwa macho makavu. Mwanangu? Mwanangu yupi tena? Kivipi, mbona sikuelewi? Lewis, kwa kuwa hukumbuki chochote kile hivyo hata nikikwambia hutonielewa tu. Lakini yule mtoto unayemuona pale ni wako baba. Ile surprise uliyokuwa umenifanyia kwenye usiku wa birthday yangu pale Happy Anniversary Hotel ndio ilipelekea huyo mtoto kupatikana. Aise, Lewis hakuamini kile alichokisikia. Kwanza kabisa alimkumbatia Catherine kwa hisia kali sana huku machozi yakimtiririka mashavuni. Catherine, lakini wewe hapo kwa nini haukuja kunitafuta kwa kipindi chote hicho? Hivi unajua ni jinsi gani niliteseka kukupoteza watu wangu wote wa muhimu? Kwa nini sasa mlichagua kunipa huzuni kwenye maisha yangu nyinyi? Lewis, alikuwa lengo langu kuwa mbali na wewe. Nafikiri kwa sasa hivi unatakiwa kuweza kumshukuru Mungu kwa kutuweka hai mimi na wewe na mwanao. Ile vita ilifanya mpaka nilale kitandani kwa miezi 7 nikipatiwa matibabu huku nikiwa na mwanao tumboni. Kulikuwa na uwezekano mkubwa kupoteza maisha mimi au mwanao au wote kwa pamoja. Ni Mungu pekee ndiye ambaye alikuwa ametenda miujiza yake mpaka kufikia leo hii mimi na mwanao tupo hai. Kwa hiyo Catherine, unataka kusema mimi hapa naitwa Baba Sieti? Lewis akamuuliza Catherine maneno hayo huku akiwa anamsogelea mwanae ambaye alikuwa amelazwa kwenye kigodoro fulani hivi. Lewis aliweza kujiona mwenyewe kwenye sura ya yule mtoto. Mtoto mwenyewe alipomwona Lewis alianza kutabasamu kwa furaha. Ni kama vile aliona sura yake ukubwani. Lewis alimnyanyua yule mtoto kisha akambusu kwa machozi ya furaha yanamtilika. Hata mimi msikilizaji hapa pananitoa machozi. Anaitwa Heri. Nilimpa jina hilo ili kukumbuka baba yake. Catherine alimwambia Lewis maneno hayo, ilibidi sasa Lewis akae chini na kuanza kuzungumza vizuri na Catherine kuhusu miaka miwili ya maisha waliokuwa wamepitia kipindi wakiwa hapo mbali. Kila mtu alisimulia mwenzake namna jinsi maisha yalivyokuwa upande wake. Kumbe Catherine baada ya kuumia vibaya kwenye ile vita alichukuliwa na mama yake kisha akapelekwa India kwa ajili ya matibabu. Kwa namna yake ilivyokuwa wakati huo, kama angetibiwa kwenye hospitali za ndani basi kulikuwa na uwezekano mkubwa kwamba angepoteza maisha kwa sababu alivunjika vibaya baada ya kudondoshwa kule gorofani. Lakini pia alikuwa na risasi mwilini mwake. Kwa wakati huo mama yake alikuwa anaishi India ambako aliolewa na mfanyabiashara mkubwa sana katika nchi hiyo.
Zile mali za Mr. Kantangayo bado zilikuwa chini ya Catherine, ila nyumba ya Kenya alimwachia mama yake wa kambo ambaye ni mke wa marehemu Mr. Kantangayo. Kampuni zote za Kantangayo Cosmetics zilipigwa mnada na hisa zake ziliuzwa kwa matajiri. Catherine hakutaka kabisa kujiingiza kwenye biashara za baba yake kwa kuwa kulikuwa kuna madudu mengi sana nyuma ya pazia. Lakini pia hakutaka kabisa kurudi Tanzania kuendelea na kazi za upelelezi, hivyo alituma barua ya kuacha kazi. Maana alimtaka mwanae afanye biashara za kawaida tu na sio kujiingiza tena kwenye kazi za purukushani na mawindo. Hiyo ndio ilikuwa ni story kwa ufupi tu kuhusu Catherine. Catherine, lakini mpaka sasa hivi bado sijajua unatoka wapi na unakwenda wapi. Rewi, nipo katika harakati zangu za kuizunguka dunia kukutafuta wewe Lewis wangu. Nilishandaga Tanzania zaidi ya mara 5 lakini sijakukuta na hakuna anayejua wapi ulipo. Nilikuwa nalia tu usiku na mchana huku nikiwa namuomba Mungu anionyeshe mahali ulipo na hatimaye kilio changu kimesikika. Hatimaye leo nimekupata hapa kisiwani nilipokuwa nimepanga kuja kupumzika kwa muda kabla sijaendelea na safari zangu. Catherine, nafikiri ni hatima ya maisha ndo ambayo imetukutanisha tena mimi na wewe. Naomba nikuulize swali Catherine. Je, unawaza nini kuhusu mimi? Je, bado nina nafasi ndani ya moyo wako? Lewis, nafasi yako kwangu haijawahi kabisa kuchukuliwa na mtu yoyote yule, wala sijawahi kabisa kuwaza kuitoa kwa mtu. Once I say Lewis, you will always be you. Lewis, nakupenda peke yako baba Eli. Catherine, na vipi hakutakuwa na shida upande wa mama yako? Kwa sasa hivi sihitaji kuingia kwenye vita nyingine ya mapenzi Catherine. Sihitaji kabisa kuona damu za watu zikiwa zinamwagika tena kwa sababu ya mapenzi. Lewis, mamangu mimi hana itikadi za kipumbavu za kuwachagulia wachumba watoto. Mamangu mimi anajua kwamba nakupenda wewe na alishaniruhusu nikutafute kwa gharama yote ile. Hata sasa hivi nikimwambia kwamba nimekupata basi atafurahi sana mamangu. Catherine, waliowahi kunipenda mimi ni wengi sana, lakini nafikiri kwamba wewe ndio mwanamke pekee uliyethibitishwa katika maisha yangu. I feel sorry for Domi, lakini hata yeye mwenyewe anajua kama nakupenda na alishaniruhusu kuwa endapo kama hatuamka tena. Sina ninachoweza kusema kwako Catherine zaidi ya kwamba nakupenda wewe hapo na mwanangu huyo. Catherine na Lewis walikumbatiana kwa hisia kali za mapenzi huku akitokwa na machozi. Walitumia takriban dakika 2 wakiwa hapo kwenye kumbatio zito na baadaye wakaachiana. Baba mtoto wewe tutaishi hapa kisiwani au tutaenda kuishi India au tutarudi kuishi Tanzania? Catherine akamuuliza Lewis, Tanzania itabaki kuwa moyoni mwangu tu kama nchi yangu niliyozaliwa, lakini nitakuwa nawatembelea tu wapendwa wangu waliotangulia mbele za haki na sio kwenda kuishi kule. Lewis alijibu kiunyonge sana, naelewa vyema maumivu yako baba Eli. Alafu nimekumbuka kitu. Mwezi uliopita nilipokuwa niko Tanzania nilikutana na Dennis na alinipa barua nije kukupa endapo kama tutakutana. Catherine akaongea kauli hiyo kisha kama ametoa barua na kumpatia Lewis. Lewis akapokea barua ile kisha akaifungua na kuanza kusoma. Bosi! Najua hupendi nikuite lakini mimi siwezi kuacha kuita hivyo bosi wangu. Popote ulipo natumai upo fresh kabisa brother Lewis. Na hata mimi nipo salama pia bro. Brother kwanza kabisa nikupe hongera maana shemeji amekupenda mpaka ameamua kukuzaa tena yani. Hongera sana kwa kupata mtoto kaka. Miaka miwili tangu tulipoachana, status yangu ya maisha na ndoa imebadilika kaka. Tayari nimeshaoa tena, shemeji yako amenizalia kidume kama alivyokufanyia shemeji Kathy. Brother, imani yangu kwamba watoto wetu watakuja kuishi kama tulivyoishi mimi na wewe. Fanya rudi brother, makosa ya wachache yasituumize na sisi wengine tusiokuwa na hatia. Kiukweli kabisa nakukumbuka sana bosi wangu. Mpaka sasa sijafanikiwa kumpata rafiki bora mwenye kariba kama yako. Alafu nimekumbuka kitu brother. Ni kuhusu Bilaida. Bilaida alifanikiwa kupona ule uchizi wake na alishaanza kutumia kifungo chake gerezani. Akiwa gerezani aliamua kujiua kwa kung'ata ulimi wake. Kwa hiyo Bilaida hatupo naye tena hapa duniani. Lakini brother, endapo kama utaipata hii barua basi usisahau kunitafuta kwenye simu au email. Tayari nimeshampa shemeji Kathy namba yangu ya simu pamoja na email ili tuweze kuwasiliana. Ni mimi ndugu yako Dennis. Leo alimaliza kusoma barua hiyo huku machozi yakiwa yanamtiririka mashavuni. Ilikuwa ni barua kawaida sana, lakini kwa upande wake alijikuta akiwa anakumbuka mbali sana. Majonzi yote yalichangizwa na kwa kiasi kikubwa na mapenzi. Kwa sababu ya mapenzi, Bilaida aliona mwanae Asheri ndo alikuwa anastahili kila kizuri na sio watoto wa wenzake, hivyo akamua mume wake kwa maslahi ya mwanae. Kwa sababu ya mapenzi, Asheri alifanya majaribio kadhaa ya kumuua mdogo wake licha ya kwamba hakufanikiwa. Kwa sababu ya mapenzi, Domitila alimuua Asheri aliyetaka kumuulia mwanaume anayempenda, na kwa sababu ya mapenzi, Domitila alikubali kufa kwa ajili ya kumuokoa mwanaume wa ndoto zake Lewis. Nam. Kwa sababu ya mapenzi ni kwa sababu ya mapenzi ni kwa sababu ya upendo tu. Nyie. This is because of love. Mpaka kufikia hapo msikilizaji, naweka pembeni maiki yangu na kuhitimisha simulizi yetu Because of Love. Nyuma maiki ulikuwa na mimi mtaalamu wa kizi kazi Director Owen. Lakini kwenye karamu ya kila nilichokusimulia na machache sana nilikuwa nimeongeza kwenye karamu, alikuwa ni mtaalamu Heredi Sauza aka Silent Killer. Unaweza kumuita Insanity Genius au muite Mr. IG SK97. Bado hatujamaliza, anakuambia kituo kinachofuata ni Tatizo Moyo Wangu Naila, lakini inayofuata tena baada hapo itakuwa ni The Game of Love, yani mchezo wa mapenzi. Inayofuata itakuwa ni Suspension of Love, yani kikomo cha mapenzi. Kwa maoni, ushauri, mcheke anasema kupitia 0699 47 0521, lakini WhatsApp mcheke kwa kupitia 0713 60 17 62. Huyo ni Silent Killer. Simulizi Mix kama kawaida tupo hapa kwa 0677 062012. Hakikisha kwamba umetufollow kupitia akaunti yetu ya Simulizi Mix channel WhatsApp pale. Jinsi ya kuipata, nenda kwenye status updates kule upande wako, nenda kwenye channel, bofya alama ya kujumlisha, tafuta channel au search channels, andika Simulizi Mix. Usipotupata, tutumie ujumbe kupitia nambari yetu ya ofisi 0677 062012. Tuma ujumbe wote, ukituma tu utajibiwa pale na kupewa link ya channel ya WhatsApp. Hakikisha umetufollow pale. Lakini ujumbe wa mwisho kabisa kutoka kwa Silent Killer anasema usisahau Nomi's Baking, tupo kwa ajili ya kusukalisha sherehe yako ya ndoa, birthday, mahafali, maazimisho kwa keki murua kabisa. Weka oda yako na tunakuletea mzigo popote ulipo. Booking ya keki ni 0713 144 801. Ni Nomi's Baking, home of celebrate and sweet cakes. Heredi Sauza, Silent Killer, Insanity Genius, Mr. IG SK97. Tukutane katika simulizi nyingine papa hapa Simulizi Mix. Bye bye.